E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kufunguka hapa vitu vingi sana. Mange Kimambi hapa ameweza kufunguka vitu vingi sana. Mabifu ambayo anayo kati yake pamoja na Zari Boss Lady chanzo chake ni nini? Bifu lake pamoja na Diamond Platnumz chanzo chake ni nini? Bifu lake pamoja na Zuchu chanzo chake ni nini? Na kwa nini sasa hivi ameamua kumsamehe Wema Sepetu? Na je, urafiki wake pamoja na Wema Sepetu kwake una maana gani? So manake ameweza kuongea vitu vingi sana kiujumla. Kaweza kuzungumza vitu vingi mno. Na hapa bwana ameanza kwanza kwa kuelezea kuhusiana na ugomvi wake, chanzo cha ugomvi wake pamoja na Zari Boss Lady, chanzo chake ni nini? Unaona bwana. Na hapa bwana ameposti kwanza hicho kipicha cha kimdudu kinaitwa bag, na Mange Kimambi akaja akaandika hapa kwamba kwa wote ambao wanauliza kuhusiana na ugomvi wangu pamoja na Bitu Kinao chanzo chake ni nini? Anasema ugomvi wetu na Zari the Boss Lady Bitu Kinao chanzo chetu kikubwa ni Wema Sepetu. Hicho ndicho chanzo kikuu, Wema Sepetu. Anasema yani mimi na Bitu Kinao ugomvi wetu ulianzia hapo kwa Wema Sepetu. Anasema Zari the Boss Lady baada ya yeye kuwa ameingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, Wema Sepetu bado alikuwa na Diamond Platnumz. Na pale ambapo rumors zilipoanza kuhusu Bitu Kinao na Diamond Platnumz, Wema Sepetu alihojiwa na waandishi wa habari na akasema kwamba kuwa wao wawili ni marafiki tu, na akasema kwamba anamjua vizuri Zari Boss Lady na anampenda pia kama rafiki yake. Anasema kwamba na hawezi kutoka na BF wake. Unaona bwana kwamba Wema Sepetu Zari Boss Lady eti Zari Boss Lady, Mange Kimambi anakwambia kipindi Zari anaingia katika mahusiano na Diamond, Diamond alikuwa bado ana date na Wema Sepetu. Na pale rumors zilipoanza, waandishi wa habari wakamfuata Wema akahojiwa na akasema kwamba kitu ambacho anakijua ni kwamba Zari Boss Lady pamoja na Diamond ni marafiki tu, na akasema kwamba Wema Sepetu akasema kwamba anamjua vizuri Zari Boss Lady na anampenda pia. So akadai kwamba kwa jinsi ambavyo namfahamu Zari hawezi kutoka na boyfriend wangu. Wema Sepetu sasa huyu akawa anaongea. Sasa Mange Kimambi akaendelea kwa kusema kwamba kumbukeni kipindi hiki Wema Sepetu alikuwa ni roho yangu aisee. Yaani ukitaka ni kunyonge macho, ni kunyonye macho. Anasema kwamba hebu mguse Wema Sepetu. Akacheka. Anasema sasa fine, Zari Boss Lady kambeba bwana wa mwenzie. Basi sawa, tumekubali. Bwana unaye na unatamba naye. But just be lakini sasa jaribu pia kumfikiria na mwanamke mwenzio ambaye umemuumiza kwanza kwa kumchukua mwanaume wake, lakini pia Zari Boss Lady bwana akaanza matukio. Si akaanza bwana kumbul, yani kumsema vibaya Wema Sepetu. Anasema kwamba kitu ambacho kiukweli kiliniumiza sana na kilinihuzunisha sana kutazama. Anasema kwamba akaanza kumuita Wema Sepetu poor, maskini. Akaanza kumuita Wema Sepetu a peasant. Akaanza kumuita Wema Sepetu a low life. Anasema kwamba akawa anasema Wema Sepetu ni feki kwenye kila kitu. Kuanzia feki nyumba, feki magari. Anasema kwamba akavuka mipaka mpaka akamuita Wema Sepetu tasa. Aisee, roho yangu iliniuma sana. Kumbukeni Wema mimi namjua tangu akiwa na miaka 15. Nilikuwa na uchungu naye kama nimezaliwa naye. Sasa kwamba hapo ndipo ambapo mimi kama dada mkubwa niliseti mood nikaingia kwenye udada mkubwa wangu. Sawa kwamba na nikanunua ugomvi mazima mpaka leo. Nikamwambia Wema, we tulia tu, usijibu chochote, huyo nitapambana naye mimi. So Wema Sepetu akatulia, mimi ndo nikaanza kufight her battles na Zari Boss Lady mpaka Zari akaweka silaha chini akamwacha Wema Sepetu.
Anasema kwamba kiukweli nilichukia jinsi ambavyo Zari Boss Lady alikuwa anawasema Watanzania kwa maneno mabaya kwa kuwaita wenzake pua maskini. Sema kwamba kiukweli sikuwa napenda sana. Sasa so ya sema kwamba hiyo ndo ilikuwa story yetu before. Sema kwamba bifu yangu pamoja na Zari Boss Lady wala hata hahusiani na kichochote kuhusu Diamond Platnumz. Issue ilikuwa ni Wema Sepetu. Kwa wale wanaosema Mange Kimambi anachukia mwanamke yeyote anayedeti na Zuchu, hapana bwana. Sio kweli. Unaona bwana. So ndo hivyo. Yakaja akasema pia kwamba waambie hao bwana wanaokuambia unamchukia Zari kwa sababu ya Diamond. Anasema hao walianza kutumia social media mwaka 2020, hawajui vizuri, watuulize sisi wahenga, tuelezee. That time Zari Boss Lady anachamba Wema Sepetu, nilikuwa nasikia maumivu makali kama vile Wema ni ndugu yangu aisee. Wema Sepetu wacha mpatane tu na Mange Kimambi maana amekupigania sana. Yakaja akasema kipindi cha usipojipanga kwamba usipojipanga nitakupanga na kina kwamba na kina matikiboko yao. Jamani, kweli walianza kutumia mitandao zamani. Kwa sababu kwamba nakuelewa sana Mange Kimambi, walileta mpaka utimu, lakini ulijuaga kuwa jambisha. Sema kwamba ulikuwa ukianza tu mali za urithi, anasema kwamba hapo ndipo mambo mengine anafuata. Kwa sababu kwamba by the way anakumbuka sana her speech about Tanzania woman. Kwamba hawajasoma. Hapo ndipo hata mimi kiukweli nilimchukia sana Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba wacha kuchukia mtu bwana. Tukisema watu wachukie, wakuchukie kwanza wewe utachukiwa sana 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 sana. Sema kwamba ungetumia neno jingine na sio kuhate. Sasa kwamba maana jinsi ambavyo dunia haipendezwi na ulivyotaka kwamba na ulivyokata uume wako na kuweka plastic surgery. By the way, aliyesema kwamba nakumbuka kipindi anasema wanawake wote wa Tanzania ni hawajasoma. Hiyo ndo kitu ambacho kilinifanya nikachukia sana. Huyu anaitwa Dioni Manson, mwanaume ambaye alifanya surgery ya kubadilisha jinsia yake. Kwa watu wanasema, wakisema watu wachukie, wewe waanza na wewe watakuchukia kweli kweli dunia nzima.